La kwanza, tuko hapa wilaya ya Kaliua kwa sababu ya jambo ambalo limekwisha zungumzwa na mashehe Big Daddy. Big Daddy, dhana ya kuwepo Big Daddy kama kituo cha radio, kama sehemu ambayo tunapasa tuihudumie jamii. Wote sasa mtakuwa ni mashahidi kwamba jamii imekingiuka kwa maadili kwa kiwango kikubwa mno. Baada ya miaka kadhaa mbele, pengine mababa watakuwa wamepungua wengi. Kwa mantiki hiyo, kama kituo tukakubaliana kwamba sasa, mbali ya kwamba tunafanya event za wanawake mara nyingi, tayari tumewaempower, wameshafikia hatua sasa wana uwezo wa kufanya kila kitu. Tukajikuta tunaona kwamba tumewasahau kina baba ambao ndio msingi na mzizi wa familia, jamii na taifa. Hivyo tukawiwa kurudi nyuma na kujipanga na sasa kuanza kuweka uchechemuzi kwenye jamii na watu wanaofanya maamuzi kama serikali, lengo kuikumbuka nafasi ya baba. Matendo mengi ya kihalifu, ya kikatili, moja kwa moja yanahusishwa baba. Ukizungumzia ulawiti, ukizungumzia ubakaji, ukizungumzia ugomvi, ukizungumzia upigaji, ukizungumzia ukatili wa aina yoyote, katikati lazima utamtaja baba. Sasa tunaamini kweli kwamba baba anayafanya bila kusababishiwa au anayafanya mwenyewe. Kwa namna moja ama nyingine, tunaamini kwamba pengine baba huyu si kweli anafanya matendo haya ya kihalifu ya kikatili yeye mwenyewe bila kusababishiwa. Sasa tunayo dhima kubwa kama wanajamii kuirudisha heshima ya baba katika jamii, katika familia na taifa kwa ujumla. Hii ndio ilikuwa lengo kubwa la sisi kuanzisha hii kitu inaitwa Big Daddy. Tutakuwa hapa wilayani Kaliua na siku ya kesho Ijumaa tutakuwa pale katika ukumbi wa Fulangenge. Tutakutana na wanaume wote wa wilaya ya Kaliua. Tunaomba mfike pale tuzungumze ya kwetu wanaume, tumekwama wapi, kwa nini tunanyoshewa kidole kwa kiwango kikubwa kwenye jamii, kwa nini tunasema sisi ndio chanzo cha ukatili, lakini tuelewe ukatili ni nini, tukifanyia ukatili tuende wapi. Ukiangalia rekodi kwa taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala ya ukatili na jinsia, wengi wanaokwenda kuripoti ni wanawake. Si kweli kwamba wanawake ndio wanafanyia ukatili kwa kiwango kikubwa. Wapo wanaume ambao wanapigwa na wake zao, wapo wanaume ambao wanafanyia ukatili mkubwa katika majumba, katika jamii, lakini tunaweza kuzibana nyoyo zetu, hatutaki kufunguka, na pengine hata hatujui kwamba ukatili ni nini. Sasa wenzetu wanapewa elimu nyingi sana za kuelewa, na ndio maana inapotokea jambo lolote, ukimfokea, ukimnyosha kidole, tayari kakimbia kwa ustawi wa jamii, unaitwa Mzee Huseni, wewe ndio kumfanyia hivi mkeo. Kumbe wakati unanyosha kidole ulisababishiwa ukanyosha kidole. Hukufika tu nyumbani ukafika ukanyosha kidole na kuanza kufoka. Kwa hiyo sasa tukutane pale kesho kuanzia majira saa 9, tuelezane kinagaubaga, tunakwama wapi, shida ni nini, kwa nini tunyoshe kidole, lakini tuelewe ukatili ni nini. Tukifanyiwa hiki ndio ukatili, na tukifanyiwa hiki twende wapi? Tunayo nafasi. Yale madawati ya jinsia yapo si kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya jamii nzima. Sisi sote tunapaswa tukipata changamoto aina yoyote twende katika yale madawati. Tusisubiri mpaka tukaitwe na wake zetu watupeleke kule. Uje uandikiwe barua, Mzee Huseni, bwana wewe una huu mwezi wa 3 hujatoa matumizi. Alafu kwako inakuwa surprise, mbona hata jana nimetoa shilingi 10,000 nimeacha nyumbani. Sawa basi, kwa haya mafupi mimi niwashukuru sana, tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sana.